Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 40 katika mwendelezo wa kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu kwenye kitabu hiki Mulhatul I'rabi lilhariri rahimahullahu ta'ala. Wa nas'alullah ta'ala an yaj'ala 'amalana hadha fi mizani hasanatina wa nas'aluhu azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una. Kwenye darasa hii tutasoma babun la fi nafi, mlango ambao unaenda kuelezea la ambayo hutumika kwenye kukanusha. Inaitwa la anafiyatu liljinsi. Ni la ambayo inakanusha jinsia. Sasa kabla ya kuangalia mashairi ambayo shekhe anaenda kutuelezea ndani yake hii la anafia, kwanza tupate maelezo kidogo, tujue hii la ni vipi, inafanyaje kazi na sharti zake. Hii la anafiyatu liljinsi bwana, taamalu amala inna, inafanya kazi ya inna. Tansibu lisma, itanasibisha jina kama vile inna, wa tarfa'u al-khabara, na itarufaisha khabar. Lakini idha tawafarati shurutu, zitakapokamilika sharti, itafanya kazi ya inna. Na la hii itanasibisha jina litakapokuwa ni mudhafun au shabihun bil mudhaf, hawa wawili ndio wataonasibishwa. Ama kama jina sio mudhafun na sio shabihun bil mudhaf na wamekamilisha sharti ambazo tutazitaja, hilo jina yubena ala ma yunsabu bihi, litajengewa kwa kile inachonasibishwa nacho. Sharti zake ili hii la ifanye kazi ya inna, sharti ya kwanza antakuna nafiyatan liljinsi, iwe hii la inakanusha jinsia ya kile kitu ambacho kinakanushwa. Ukisema la rajula, manake hakuna jinsia ya mtu yeyote fidari, ndani ya nyumba. Hiyo sharti ya kwanza. Lakini sharti ya pili, an yakuna ismuha nakiratan, iwe ismu yake ile ni nakra, isiwe ni maarifa. Huwezi kusema la rajula, la rajula. Sharti ya tatu, alla tufsala bainaha wa baina ismiha, alla yafsila bainaha wa baina ismiha fasilu, kusipatikane kitenganishi kitachotenganisha baina ya la na ismu yake. Yani baada ya la ije ismu yake ndio itafanya kazi, lakini baada ya la kije kitu kingine alafu ije ismu yake, hapo itakuwa sharti imekosekana. Lakini sharti nyingine, alla tusbaka, isitanguliwe hii la biharfi jarri, na herufi ya jarri. Yaani kama kusema bila rajula fil bait, hapana. Hizo ndio sharti zake. Yako maelezo mengi ambayo yana faida, lakini sisi tutatosheka na hayo, kisha tuangalie alichokisema shekhe hapa ndani. Shekhe anasema wansibe bila fi nafi kulla nakira ka qawlihim la shakka fi ma dhakara. Anasema wansibe, na nasibisha bila kwa kutumia hii la ambayo inaitwa la nafiyatu, la yenye kukanusha. Nasibisha bila kwa kutumia hii la fi nafi ambayo inatumika kwenye kukanusha. Kula nakira, nasibisha kila nakira, jina ambalo ni nakira, kama tulivyosema kwenye masharti kwamba inanasibisha ismu yake lazima iwe ni nakira. Kwa hiyo nasibisha masharti yatakapokamilika. Kwa kaulihim, kama kauli yao waliposema la shakka fi ma dhakara, hakuna mashaka yoyote Katika yale ambayo ameyasema. Kwa hiyo la hii annafiyatu liljinsi ta'malu amala inna tansibu lisma wa tarfa'u al-khabara mabniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Alafu shakka sio mudhafun wala sio shabihun bil mudhaf, itakuwa ni ismu la no, hii ni mudhafu, hii itakuwa ni ismu la mansubun alama nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafu والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. فيما في حرف جر مبني على السكون. ألف ما الموصولية مبنية على السكون في محل جر مضاف في محل جر بفي، ni ismu majrur huyo. Alafu hii fima aljaru wal majruru, hii jar na majrur au unaweza ukaita shibihu jumla fi mahali rafa khabar almubtada'i, wako sehemu ya khabari ambayo imeondolewa. Habari ya nini? Habari ya la, kwa sababu hiyo habari ambayo imeondolewa ni la shakka hasilun au kainun au maujudun fi ma dhakara, hakuna shaka iliyopo. Sasa neno iliyopo ndio hiyo hasilun au kainun au maujudun. Kwa hiyo habari imeondolewa. Kwa hiyo aljaru wal majruru fi mahali rafi khabar mubtada, khabar la, wako sehemu ya rafa khabar ya la, au unaweza kusema mutaalliqani bimahdhufi khabar almubtada, khabar la. Alafu dhakara ni fi'lun madhin mabniyun ala alfathati dhahirati ala akhirih wa fa'iluhu huwa. Alafu hii jumla itakuwa ni jumla tu aswila, kwa sababu hapo nakadiria ha ambayo itakuwa ni aidu, inarudi kwenye hii ma almausulia. Kwa hiyo hii dhakara ni jumla tu aswilati la mahala laha min al-i'rab. Aya, anasema wa in bada bainahuma mu'taridhu fasilun farfa wa qul la li abika mubghidu. Kule kwenye sharti ya kwenye zile sharti ambazo tumezitaja tuliambiwa alla yafsila bainaha wa baina ismiha fasilun, kusiwe na kitu kinachotenganisha baina ya la na ismu yake. Sawa, kukitenganishwa hapo la haifanyi kazi ya inna. Sasa nasema wa in bada, maana wa in dhahara, na ikiwa kutadhihiri kutatokezea bainahuma, baina ya la na ismu yake, mu'taridhun, chochote chenye kutokezea kile fasilun, kizuizi, farfa, basi rufaisha, yani ile ismu ya la ile irufaishe, kwa sababu la hapo haifanyi tena kazi. Waqul, nasema mfano la liabika mubghid. Sasa ukiangalia hapa kuna la alafu mubghid ndio ismu yake, lakini kumetenganishwa na hii herufi ya jarri na huyu majruru na mudhafu ilayhi, hawa wametenganisha. Ili abika imetenganisha baina ya mubghid na la. Kwa hiyo hapa la haifanyi kazi. Kwa hiyo la anafiyatun mabniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Li abika allamu harfu jarrin mabniyun ala sukun. Alafu abi ni ismun majrurun bilam wa alamatu jarrihi al-ya'u niyabatan anil kasrati li'annahu min al-asma'i al-khamsati aw as-sittati wa huwa mudhafun wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathati fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Sasa aljaru wal majruru hili abika fi mahali raf'i khabar al-mubtada'i muqaddam al-muqaddam, wako sehemu ya khabar au mutaalliqani bimahdhufi khabar al-mubtada'i al-muqaddam, wako sehemu ya khabar ambayo umeondolewa hapa. Alafu mubghidun ndio mubtada'un muakhkharun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu ala akhirih. Kwa hiyo khabar muqaddamun alafu mubtada'un muakhkhar umecheleweshwa. Manake takdiri ya maneno ilikuwa La mubghidha hasilun au kainun li abik, hakuna yeyote anayemchukia nani? Baba yako. Kwa hiyo habari imeondolewa, alafu jar wa majrur ndio wamekaa sehemu ya habari na wametangulia pia. Kwa hiyo kukitokea kitenganishi baina ya la na ismu yake, la haifanyi kazi. Anasema warfa, na rufaisha, idha kararta nafyan wansibe. Rufaisha utakaporegelea, utakapokariri kanusho, kule kukanusha utakapokuregelea, au ile la ambayo inatumika kukanushia utakapoiregelea, basi rufaisha. Inajuzu wewe umrufaishe yule ismu la, lakini pia wansibe, na pia nasibisha. Kwa hiyo inajuzu vitu vingapi? Viwili. Utakaporegelea la ikajiregelea kwenye sentensi moja, inafaa urufaishe au unasibishe. Kwa mfano tukirufaisha unasema la haulun wala quwwatun illa billahi, sawa? Ambapo hapo la itakuwa ni anafia tu, lakini haijafanya kazi hapo. Alafu haulun itakuwa ni mubtada wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudun, alwawu li'atfi la nafia, alafu quwwatun mubtada'un wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudatun au kainatun, sawa. Illa billahi, alafu illa itakuwa ni adatul istithna, alafu billahi alba'u harfu jarrin, lafdhu jalala ismun majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhirih, al-jar wal majrur muta'alliqan bi illa au bi mawjudun ambayo imeondolewa, manake la haulun wala quwwatun illa mawjudun au hasilun billahi. Kwa hiyo billahi ni wametaallaqi na illa au wametaallaqi na huyo ambaye ameondolewa, ambapo huyo aliondolewa hapo kwa mujibu wa istisna itakuwa ni badali hiyo, huyo kainun ambayo yuko hapo kabla ya billahi, hapo baada ya illa na billahi hapo kuna badali ambayo ameondolewa, kwa hiyo ni huwa. Kwa hiyo inajuzu rufaishe zote kama tulivyofanya hapa, njia ya kwanza hiyo, na ziko njia nyingi zote shekhe anatuelezea. Hiyo njia ya kwanza unarufaisha zote, la haulun wala quwwatun illa billah. Anasema au ghairi al-i'rab, au tofautisha irabu fihi, kwenye sentensi itakayokuja hivyo, sentensi ambayo la nafya imejiregelea, basi unaweza ukarufaisha zote au ukanasibisha zote. Mfano kunasibisha ni la haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo la nafiyatu liljinsi, alafu haula itakuwa ni ismu la mabniyun ala alfathati, sawa, fi mahali rafa. Alafu wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu, kwa sababu haijanasibishwa, kwa sababu sio mudhafun wala sio shabihun bil mudhaf. Wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudun au hasilun au kainun. Wala quwwata pia alwawu lil'atfi la an-nafiya liljinsi, alafu hii quwwata itakuwa ni ismu la mabniyatun, ismu mabniyun ala alfathati fi mahali raf', alafu khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudatun. Sawa. Kwa hiyo njia mbili tumeziona hizo, la haulun wala quwwatun illa billahi, la haula wala quwwata illa billahi. Hapo aliposema warfa idha kararta nafyan wansib, rufaisha utakaporegelea hilo kanusho lako au hiyo la ambayo unaitumia kukanushia, Utakapoirejelea basi rufaisha wansibe, lakini pia nasibisha. Kwa hiyo njia mbili, la haulun wala quwwatun illa billah, au la na pili kunasibisha la haula wala quwwata illa billah, mbili hizo. Anasema au ghairi al-i'raba fihi, au tofautisha irabu kwenye mfano au kwenye sentensi kama hiyo ambayo la umeirejelea, tusibe utakuwa umepatia pia. Kwa hiyo inajuzu kurufaisha zote la haula wala quwwata illa billah, au unasibisha zote la haula wala quwwata illa billah. Afu shekha akasema au ghairi al-i'raba fihi, au tofautisha irabu kwenye sentensi hiyo, tusibe utakuwa umepatia pia. Kwa mfano tukitofautisha irabu hapa ambayo ndio njia ya tatu, unaweza kusema la haulun wala quwwata illa billah, njia ya tatu hiyo. Alafu njia ya nne la haula wala quwwatun illa billah, tumeruhusiwa pia. Shekhe amesema au ghairi al-i'rab fihi tusibe, utapatia. Kwa hiyo la haulun wala quwwatun illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwatun illa billah, la haulun wala quwwata illa billah. Shekhe ametueleza. Akaleta mfano taqulu la bay'un fihi, habari aljar wa majrur wameondolewa hapo ambao wanataalaq na habari ambayo imeondolewa. La bay'un mawjudun fihi au kainun fihi. Kwa hiyo hapa la haijafanya kazi, hajaifanyisha kazi kwa sababu alituruhusu kule, anasema warfa idha kararta nafyan. Kwa hiyo hapa Sheikh ameleta mfano kurufaisha la bay'un wala khilalu fihi, sawa. Maana takdir la bay'un fihi wala khilalun fihi, ambapo jar wa majrur hapo mutaalliqan bimahdhufi khabar almubtada, alafu la nafiyatu bay'un itakuwa ni mubtada na khilalu itakuwa mubtada, alafu wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu hasilun au kainun au mawjudun, alafu fihi ndio shibhu jumla, ndio wako sehemu ya ile habari ambayo imeondolewa. Kwa hiyo shibhu jumla fi mahali rafa khabar almubtada almahdhuf au mutaalliqan bimahdhufi khabar almubtada. Mfano mwingine wala aibun, pia amepita kwa njia ya kurufaisha. Wala aibu, na hakuna aibu yoyote, wala ikhlal, wala uharibifu. Bai'u ni biashara, khilalu ni urafiki ule, alafu aibu ni aibu, dosari, wala ikhlalu kuharibu. Kwa hiyo hapa pia alwau lil'atfi la annafiyatu alafu aibun hii ni mulghatu, annafiyatu liljinsi, lakini mulghatun haijafanya kazi hapa kwa sababu imejuzu. Sheikh ametuambia warfa kule, rufaisha, inajuzu sisi kuiua tusifanyishe kazi ya inna. Kwa hiyo la annafiyatu liljinsi mulghatun la amala laha, mabniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Alafu aibu itakuwa ni mubtadaun marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih, wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudun. Wala alwawu lil'atfi la annafiyatu liljinsi mulghatun la amala laha, alafu ikhlal itakuwa ni mubtadaun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudun. Kwa hiyo hapa amepita katika njia ya kurufaisha kama shekhe alivyoturuhusu kule juu, warfa idha kararta nafyan, rufaisha utakaporejelea hiyo la ambayo utaitumia kwenye kukanusha. Warafu fi thani wa fathu al-awwal, na inajuzu kurufaisha ya pili na kutia fatha ya kwanza. Warafu fi thani wa fathu al-awwali, na kurufaisha ya pili utakapoirejelea hiyo la alafu utie fatha ya kwanza, kadejaza, imejuzu hilo. Kwa mfano la haulun wala quwwata illa billah, anasema shekhe imejuzu. Wala aksu, na kinyume pia, kadhaa kafafani, namna kama hivyo fanya. Kwa hiyo kinyume chake maana yake itakuwa la haula wala quwwatun illa billah, kama njia zote tulivyozitaja, la haulun wala quwwatun illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwatun illa billah, la haulun wala quwwata illa billah. Shekhe anasema imejuzu.
Anasema wa intashana, ukitaka bwana, faftahahuma jamia, zitie fatha zote, ndio ile la haula wala quwata illa billah, ambapo la nafiyatu liljinsi, haula itakuwa ni ismu la mabniyun ala alfathi fi mahali rafa, alafu wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudun. Wala quwata alwaw lil'atfi, la nafiyatu liljinsi ta'malu amala inna tarfa tansibu lisma wa tarfa'u alkhabara mabniyatun ala sukuni la mahala laha min al-i'rab. Quwwata ni ismu la mabniyun ala al-fathati fi mahali raf'a wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu mawjudatun. Kwa hiyo amesema ukitaka zinasibishe zote, wala takhaf, na wala usiogope raddan, pingamizi, wala taqri'an, wala lawama, na kukosolewa, usiogope. Walhamdulillahi rabbil alamin.